Sababu ni kweli ndugu yangu alijitoa kwa kweli. Kumpa mtu range ni kujitoa kimwanga. Zaidi sana mwanangu. Kalipa madeni ya Wasafi na nini na kanunua na marenji kakupa, unaweza kukuta labda akulipa keshi. So you need to respect that. Mwana kajitahidi, inaletaga ugomvi mkubwa hivi. Mtu alitoa hela zake alafu ukaanza kumshambulia tena kwa maneno na kutamba, mnaosha renji, mnafanyaje? Hiyo sio nzuri. Sababu hicho anachokiongea Harmonize na kiwaza mimi ndio nishakununulia renji, ningekuja kuichukua renji yangu na shoka, mniue au mnipe renji yangu.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo limehappen huko mitandaoni. Ni kwamba kutokana na songo mbingo ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Harmonize na Kajala bwana, ni kwamba Baba Levo ameamua kuzungumza ya kwake, ametoa maoni yake kuhusiana na situation ambavyo jinsi ilivyokuwa inakwenda, na kwa mujibu wa Baba Levo bwana, ameamua awe upande wa Harmonize kwamba amemtetea Harmonize kwa namna moja au nyingine. Ya, kitu ambacho amekifanya Baba Levo bwana ni moja kwa moja amezungumza kuhusiana na issue ambayo Harmonize Konde Boy ameifanya kuhusu issue ya ugomvi wake kati yake yeye na Kajala. Sasa Baba Levo ameruka live na amezungumzia hiyo issue. Kwanza kabisa amesimama upande wa Harmonize kutokana na kwamba amesema kwamba Harmonize amejituma sana, amemsaidia Kajala vitu vingi sana, lakini pia vile vile amemlipia vitu vingi mno, na Harmonize amepitia misukosuko mingi, amelipa madeni mengi tu ambayo ya mapesa mengi ambayo alikuwa anadaiwa pale WCB, lakini still ameendelea tena kutafuta hela nyingine ya kujikimu yeye maisha yake, kuweka maisha yake yawe stable, kusukuma kazi yake ya muziki, kupush vijana ambao walikuwa pale Konde Gang, lakini pia vile vile at the same time amepata mpaka nafasi ya kununua, ya kutengeneza hela ya kumnunulia Kajala Range Rover. Alafu mwisho wa siku wamekuja kuachana, wanakuja wanamsema vibaya katika mitandao ya kijamii na pia vile vile wanaanza kulingisha Range tunayo na vitu vingine kama hivyo. Ni issue ambazo zinakera. Hiyo ndo the way ambavyo Baba Levo amezungumza kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kinaendelea huko mitandaoni kumuhusu Harmonize na Kajala. Kwa hiyo amesema kabisa kwamba issue ambayo imetokea bwana, yeye ameiona kabisa kwamba inakera, lazima Harmonize angechefukwa kutokana na vitu ambavyo wao wamekuwa wakivizungumza baada ya yote hayo ambayo yeye amejitoa kwa ajili yao. Umeelewa bwana? So Baba Levo ameruka live na kuzungumza kuhusiana na hilo swala, lakini pia vile vile hakuishia hapo, amezungumzia pia kuhusiana na swala la kwamba Marioo bwana alikuwa amechukizwa kidogo na hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni, ambavyo vina issue ambayo inamhusu yeye, inamhusu mpenzi wake Paula pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Kajala, huku kubishana bishana, kutupiana maneno, kutiana aibu, kutoboleana siri na Harmonize. Umeona bwana. Lakini pointi kubwa sana ambayo watu wengi sana wamekuja kumsapoti Baba Levo ni kuhusiana na hili swala la kwamba baada ya kuona kwamba Baba Levo ameamua kuzungumza kuhusu issue ya, yani kuzungumza na kumtetea Harmonize kwamba Harmonize amefanya mambo mengi sana kiukweli ya kumsaidia Kajala na mwanae kama vile ambavyo amezungumza. Na kwa mujibu wake yeye Baba Levo amesema kwamba ni fedha nyingi sana Harmonize amezitumia kwa ajili ya hawa watu, lakini kwa hiyo basi hawakupaswa kabisa kumsema vibaya. Lakini kitendo cha wao kumsema vibaya, hata yeye pia Baba Levo anadai kwamba kimemuumiza au kimemkera, kimemboa, kimemfanya kidogo ajisikie simanzi kutokana na vitu ambavyo amefanyiwa Harmonize na familia hiyo. So kwa mujibu wake yeye amesema kwamba angekuwa ni yeye, anadai kwamba hata kama lile gari lilikuwa limenunuliwa na jina limeandikwa jina la Kajala, Baba Levo anasema kwamba angeenda kuchukua lile gari na shoka. Yaani kwamba amemnunulia mtu gari, amemsaidia vitu vingi, alafu bado tena anaenda kumsema vibaya katika TV. Hicho kitu Baba Levo anadai kwamba angeenda kupokonya lile gari na shoka. So hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuruka live, na watu wengi sana wameposti kuhusiana na hilo. Na watu wengi sana wameshangazwa au kufurahishwa baada ya kumwona Baba Levo akiwa anamtetea Harmonize Konde Boy kwa mara nyingine tena. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana ila kweli hapo Chawa Pro Max ameongea kama mwanaume. Umeona bwana? Hii issue imemgusa kweli hata yeye mwenyewe Baba Levo baada ya kuona kwamba mambo ambayo amemkuta Harmonize. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize, nadhani kuna baadhi ya watu walidhania kwamba labda watu wangekuja kumsema vibaya Harmonize kwamba inakuwaje anabishana mwanamke au vipi. Hapana, lakini Baba Levo ameona kwamba ni sahihi kabisa kitu ambacho amekifanya, na ameona kabisa kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye yupo kwenye upande wa usahihi zaidi. Umeona, kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe alivyozungumza. So hapa kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Baba Levo hapa ameongea. Hii ni page nyingine ameandika hivyo. Page ni nyingi. Kuna page hapa anasema kwamba bwana Harmonize ana uwezo wa kuzipata mali zake zote kama atatumia sheria. Baba Levo amesema hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hata ile gari yenyewe Harmonize ana uwezo wa kumpokonya Kajala vile vile, kwa mujibu wa Baba Levo the way alivyosema, iwapo tu kama atafuata sheria. Okay, page nyingine hapa amesema kwamba Baba Levo anasema kwamba Mama Harmonize anataka azipate mali zake basi afuate sheria. Kama Harmonize anataka apate mali zake basi afuate sheria na sio kuandika andika huko mitandaoni, yani Instagram. Sidhani lakini kama kweli Harmonize ana mpango wa kuzirudisha zile mali, sema tu alikuwa anataka awanyooshe, awafundishe adabu, waache kumzungumzia huko katika reality TV show yao. So nadhani hiyo ndio ilikuwa point kubwa sana ya Konde Boy, na sidhani kama Konde alikuwa anataka labda arudishiwe zile mali zake, kwa sababu ilifikia hatua mpaka katika reality TV show wakawa wamemuita Harmonize chizi, na ukizingatia kwamba Harmonize kumbe amemsaidia baba yake Kajala, alikuwa na kesi. Harmonize amemjengea ukuta mama yake Kajala na kumkarabatia nyumba. Harmonize amemnunulia Kajala gari. Harmonize amemnunulia Kajala simu ile ya macho matatu kama mwenyewe alivyokuwa anaitaka, iPhone 14 Pro Max, na vitu vingine kibao ambavyo Harmonize ameviexpose. So bado tena anaitwa chizi. So hivi ni vitu ambavyo Harmonize alichefukwa sana baada ya kuona kwamba baada ya hayo yote lakini bado tena wanakuwa hawana fadhila. Ilitakiwa wanyamaze kimya na mambo mengine yaendelee, lakini naona kama vile wameamua kutumia jina la Harmonize kumchafua kwa ajili tu ya kupata kuboost popularity ya kipindi au kuboost popularity ya reality TV show yao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna comment hapa za wadau tofauti tofauti huko mitandaoni zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema da, kumbe akiwa nje ya nchi anaongeaga point. Huyu amesema hivyo kwamba Baba Levo kumbe akiwaga nje ya nchi anaongea point. Kuna mtu amesema bwana Harmonize chukua range yako. Watu huko wamechafukwa sasa, wanamchochea na kumshinikiza Harmonize achukue range yake. Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana waliandikishana wapi kwamba wakiachana arudishe? Kama amempa umiliki ni wa mwanamke. There is no way. Labda liuzwe wagawane. Umeona bwana, umeshasema hiyo ilikuwa ni zawadi. Haya, kwa mtu anasema bwana, ulizani kwamba Kajala ni mjinga, vitu vyote hivyo alivizingatia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa sheria ipi sasa atapoteza muda wake tu, hivi vitu alishagawa, basi asamee, a move on na maisha yake. Kwa mtu anasema bwana, wakati wana mahusiano yao Baba Levo wewe ulikuwepo? Walifuata sheria gani? Na sasa hivi waanze kufuata sheria ya nini? Haya mambo yameisha, tuyaache tu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka nawe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia unaweza ukatuambia kwamba kwa kitu ambacho kimetokea unahisi kwamba Harmonize alikuwa yuko sahihi, maana anaonekana kwamba alikuwa na ghadhabu kwa vitu ambavyo amekuwa akifanyiwa na Kajala. Unaweza ukatuambia bwana hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.